Narudia, mwenye gari namba T 175 EFU unahitajika kwenye gari yako.
Mei 4 mwaka 1992 ndio tarehe na siku ambapo mpendwa wetu, kaka yetu, rafiki yetu, mwigizaji wetu mpendwa kabisa Fredy Kiluswa alizaliwa.
Utaonana na watu wa protocol kwa ajili ya maelekezo. Asante, mwenda pole, twende.
Na tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2024 ndio siku ambayo ilikuwa ni tamati ya maisha yake hapa duniani. Tuko Leaders Club, kwenye viwanja vya Leaders Club hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuja kumuaga rafiki yetu mpendwa wetu kama ambavyo nimekuambia. Na sasa hivi wapo watu wengi na wasanii wengi na waombolezaji wengi, ndugu jamaa na marafiki wamekusanyika hapa, na wengine wakiendelea kuingia katika eneo hili la viwanja vya Leaders kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunamuaga mpendwa wetu Fredy Kiluswa ambaye alitoka Novemba 16 kama ambavyo nimekuambia. Viongozi mbalimbali wanaendelea kufika katika eneo hili, wasanii mbalimbali, namuona Jennifer Kiaka, na waona wasanii tofauti tofauti, namuona Masantura, wengi wasanii wengi tofauti tofauti wamefika mahali hapa wakisogea sogea mahali hapa ili kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha, tunamuaga, lakini pia tunaenda kumpumzisha mpendwa wetu Fredy Kiluswa katika makaburi ya Kinondoni. Wiki chache zilizopita tulikuwa hapa pia, mtazamaji wa Wabobezi TV, tulikuwa hapa kwa ajili ya kumuaga mama yetu Grace Mapunda ambaye alifanya mengi katika tasnia ya uigizaji, lakini pia siku ya jana pia tulikuwa hapa kwa ajili ya msiba, kwa ajili ya kumuaga pia mpendwa wetu mzee wetu King Kikiki ambaye pia na yeye alipumzishwa kwa siku ya jana. Lakini leo hii tena tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamuaga mpendwa wetu Fredy Kiluswa na kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha mahali anapostahili ama katika nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Jen Viv na hii ni Wabobezi TV. Endelea kufuatilia kwa sababu tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambalo linaendelea kutokea hapa. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuingia kama ambavyo nimekuambia, wasanii, ndugu jamaa na marafiki wanaendelea kuingia. Wote hayo ama yote hiyo ni kuhakikisha tu kwamba tunapata nafasi ya kuweza kumuaga rafiki yetu mpendwa, mwigizaji wetu mkubwa ambaye alikuwa anacheza katika tamthilia ya Mizani ya Mapenzi ambayo ilikuwa inarushwa Azam TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu tuko hapa, tumeweka kambi kwa ajili ya kukupa kila kitu.